By the way, umesema kwamba ukiwa na mchongo wote Marioo lazima utamcheki, umwambie tu bwana 1 2 3. Of course kila mtu anafahamu sasa hivi Marioo na Abby Chams hawakupoa ki.
Unajua bosi wangu ni mtu ambaye akikasirika kwanza mpaka akiongea ujue umemkosea sana. Shani.
Yes, bana, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Chino, utapiga naye story nyingi sana, utapata kufahamu vitu fulani hivi ambavyo ulikuwa huvijui. Bana, ni aje mzee?
Safi safi bro.
Kama kaa game vipi mzee?
Kama kawaida. Game liko poa tu. Si unaona mwenyewe ambavyo linaenda. Yeah.
Yeah, sure, so far so good. Umekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vitu fulani hivi ambavyo washabiki wameamua kuvipokea kwa moyo mmoja. Mzee wangu, mwaka tumeanza vizuri hadi sasa hivi tumepiga track nyingi sana. Track ya mwisho Kibabe, au sio? Mtaa umekupokeaje mzee?
Mtaa kama unavyoona na mpaka umeona wewe umefika hapa, ina maana ni mtaa ndio umekufanya lazima unitafute. So mtaa umepokea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa love yao, lakini nafikiri kwa sababu na mimi pia nina love ya mtaa. Mimi asilimia kubwa na support mtaa sana na wana wengi mtaani na wana wote nimewahi kuishi nao vizuri. So naamini hiyo ndio imekuwa silaha yangu kubwa ya kuwa na nguvu kubwa sana mtaani. Yeah.
By the way, kuswitch talent kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna baadhi walifanya wakafanya fresh, lakini kuna watu wamefanya ikawa ngumu pia. Wewe ni changamoto gani ambazo umekutana nazo mzee wangu? Kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanakujua kama official dancer nini, lakini sasa hivi uko kwenye wanamuziki. Challenge gani ambazo ulizipata mwanzoni?
Mimi hakuna challenge niliyopata kutokana na mimi sijakataa uhalisia wangu. Mimi bado mpaka sasa hivi yenyewe ni bado dancer official. Na juzi umeniona nimetoka kuperform naye Full Moon Party pale Mshua. Au sio bwana, nikiwa nyuma na nimeua. So kitu ambacho sijapata changamoto kwa sababu mimi nimekubali uhalisia wangu na naupenda uhalisia wangu japokuwa nina kitu kingine extra. Na hicho kinani favor kwa wakati wangu, au sio? Kama hivi kuna wakati nakuwa boss ana kazi, nafanya kazi zangu. Kuna muda mwingine zinatokea kazi na maslahi makubwa, nafikisha kwanza kwake na kukubali yeye uamuzi wake. Hiyo ndio inanipa uhuru mimi na kunifanya yule anaendelea kuwa sawa na bila mimi kupitia changamoto yote. Nafikiri kutokana na jinsi ambavyo na style ambayo naishi naye, au sio bwana? Naishi ki real, yani ki OG, yani naishi mimi. Siishi kwa pretending tabia, labda kujifanya niko peace afu kumbe sio peace, au kujifanya niko chini ili kumbe nikamilishe ya kwangu afu akili yangu kumbe ina tabia nyingine private ambayo nimeificha kwa ndani. So hizo ndo watu, ukiona mtu yote anapitia changamoto katika kitu chake, ujue basi ana hayupo, kuna tatizo kidogo. Aiza unamuona peace lakini kumbe ana vitu ndani yake mzee. Mtu mwingine ukimwangalia, watu wengine wana IQ kubwa, wakikuangalia tu mtu anakuona mpaka ndani anajua huyu yuko vipi. Na hicho ndo anachofeli na changamoto anazozipitia.
Okay, by the way, umesema bosi akikuhitaji huwa unaenda unafanya kazi fresh tu. Imetokeaga hata siku moja kwamba kazi zimeingiliana? Kwa sababu sasa hivi show hazipoi haziboi mzee wangu, kila siku upo unapiga kazi fresh. Siku moja imewahi kutokea show, bosi ana show yake, naona show yako, na ilikuwaje hiyo kitu? Huwaga mnazipangiliaje hizo ya ratiba zenu?
Nishai kuongea, ikitokea mimi nitaenda kwa boss kama atanihitaji. Lakini kama ataona Chino fanya hicho, riziki yako kachukua nyingine ambayo inakufavor zaidi wewe, basi inanibidi naenda. Ushanielewa? Lakini kila kitu wewe huwa namshirikisha. Nipo na management yangu na kila kitu, lakini yeye ni mtu pia wa kwanza wa Ghana, lazima nimpe taarifa kwa chochote kile. Yes.
Okay, Chapati ni moja kati ya ngoma ambayo mmeitoa siku za hapa nyuma, ikiwa inapatikana kwenye EP ya Abby Chams. Upo wewe na mtu mzima Whozu. Kwenye ile track mzee wangu umuumiza kinoma noma. Mapokezi yakoje mtaani?
Mapokezi mazuri. Actually Abby Chams ni mwanamuziki mdogo mzuri, au sio? Watu wanampenda na ana bidii kubwa, au sio? Na ana talent ya kweli. So mapokezi tu kuanzia album ni makubwa, na hata hii nyimbo nadhani nimeanza kutagiwa sana na DJs ikiwa hatujaanza hata kuipromote. Sio, unanielewa sijui? Kwa hiyo ogopa sana nyimbo ambayo haijaanza hata kupromotiwa, inaanza kupigwa kila kona, ina maana ina nguvu kubwa na ni ngoma kali actually, ni ngoma kali sana sana sana. Yeah, Chapati ni ngoma kali sana na believe tutakapoanza kuipromote itakuwa kubwa zaidi ya hapo ilipo. Yes.
By the way, umesema kwamba ukiwa na mchongo wote Marioo lazima utamcheki, umwambie tu bwana 1 2 3. Of course kila mtu anafahamu sasa hivi Marioo na Abby Chams hawakupoa kiivo. Siku unampelekea track ukamwambia yo bro, nimefanya 1 2 3. Yeye alizungumza kitu gani?
Unajua bosi wangu ni mtu ambaye akikasirika kwanza mpaka akiongea ujue umemkosea sana. Ushanielewa? Lakini pia akishaongea ujue kamaliza. Yaani akishaongea akifikia hatua mpaka kaongea ujue ka flash, yani hapo kamaliza kila kitu. Kwa hiyo hawezagi kuwekaga chuki moyoni muda mrefu, yani hana chuki. Ni mtu ambaye akishaongea ameshamaliza. So pale alishaongea alimaliza. Na mimi pia ni Chino, au sio? Maanishi bosi kazingwana na mtu fulani, mimi siruhusiwi kumsalimia au kushirikiana naye kwa jambo lolote.
Okay, Chino, kuna kipindi watu waliweza kuanza kuhisi kwamba haupo sawa na Marioo, umeshaweka wazi upo naye sawa, mishe zinaendelea. Bad Nation umesainiwa Bad Nation au una management nyingine ambayo inakusimamia mzee?
Bad Nation ndo, yani mimi Bad Nation ndo nyumbani. Bad Nation ndo nyumbani kwangu kwa sababu Bad Nation nishatoa mpaka kutaka kutoa roho yangu. Yaani nishataka mpaka kutoa roho yangu kwa sababu ya Bad Nation, kwa sababu ya bosi wangu Marioo.
Bad Nation, okay.
Au sio? So pale mimi ni nyumbani, yeye ni familia. Kwa hiyo huwezi kuizungumzia kwa engo yoyote, sio kunisaini kutoka kunisaini. Hata nisainiwe na nani hapa, hata na Chris Brown hapa, still Bad Nation itakuwa bado ipo katika damu yangu na bado iko kwangu pia kwa sababu ni familia yangu. Yes.
Chino sasa hivi amevuka nchi mzee wangu.
Yeah.
Anadate na mama moja hivi ya kizungu. Hizo stories zipo mzee. Na comment nazionaga za kutosha. Kuna ukweli wote mzee?
Hapana, hamna ukweli. Hamna ukweli. Huyu ni mwanangu.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Ya, nipo kwenye mahusiano lakini sio huyu, ni mwanangu anaitwa Lilo.
Okay.
Huyu mwanangu naimba naye pia. Ni mtu ambaye tuna share baadhi ya vitu na mimi na bahati tu ya kupendwa na watu kwa marafiki. So ni mwanangu tu.
Ni mwana.
Bebe yangu ataiona, sio muda watu.
So ni mzee.
Ataiona.
Na umekuwa ni mshikaji ambaye unawaconnect watu kwenye ngoma zako, tunaona madogo wa comedian wengi wanakuja, wana show love, wana enjoy, na wenyewe ukikutana nao tukapiga nao story unasikia yo bane, moja kati ya msanii ambaye anatuheshimu sana, anatupaga fursa, tunaonekana kwenye video vyake, ni mtu mzima Chino.
Yeah.
Wewe unawazaga upande gani yani kuwaita wale madogo?
Mi kwanza nawaza kwenye vijana na umoja zaidi, na ndio maana naona bosi wangu kila siku najitahidi kujaribu kushauriana naye kumpa awe mtu wa tofauti.
Okay.
Sasa hivi Marioo ndo mtu ambaye wa kwanza kuanzisha kuwaheshimisha comedian kwa kutokea kwenye video zao, katika kuplay part katika promotion ya nyimbo, au sio bwana?
Yeah, sure.
Kuwapa umuhimu pia wa madogo wa TikTok wale, ushanielewa? So hivyo vitu ambavyo tulikuwa tunakaa tuna share, naambia boss, kwa nia watu tutashirikisha hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo imesaidia sasa hivi na wao wanaanza kupata riziki tofauti tofauti. Lakini zamani walikuwa wanajisnap tu wanarembua macho, hana wanachokiigiza, lakini kupitia bosi wangu ameweza kuwafanya sasa hivi wanapata riziki. Na unaona wenyewe asilimia nyingi sasa hivi wanafanya za bosi wangu, hata za kwangu mimi huwezi kuona akifanya, lakini sio kila unachokifanya usitegemee na wewe kupata chochote kutoka kwa mtu.
Yeah, sure.
Unapoamua kumsaidia mtu, amini unamsaidia kwa imani yako. Na mimi wala sichukii, na magoma yangu bado yanaiti vile vile, ushanielewa bro? Kwa hiyo sisi ni vijana, cha kwanza unataka uangalie kwenye umoja na ukijana. Angalia pia mafanikio ya mtu, angalia pia nafasi ya mtu, kumtengenezea mtu nafasi, usijiangalie wewe. Wewe jiamini, wewe Mungu akubariki na akakupa hadi mawazo ya kumfikiria mwenzio, na maana hiyo ni moja wapo ya mafanikio makubwa.
Yeah, sure.
Mi brother nimeanza kusaidiana na watu au kuwasaidia watu au kuwaunganisha watu kwenye michongo ambayo mingine ambayo ilikuwa na riziki niipate mimi, lakini nilikuwa naunganisha watu nikiwa mimi sina kitu, lakini nilikuwa naamini mimi nitakuja kufanikiwa.
Yeah, sure.
Leo hii wote hao niliowajaribu kuwaunganisha na wakanigeuka, mimi leo na mafanikio kuzidi wao. Unanielewa? Kwamba nilichokuwa nakifikiria kilikuwa sahihi. Mimi nilikuwa naamini mimi nitakuja kufanikiwa tu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nilikuwa napata mabosi wanataka kunisupport mimi, nampeleka labda Kayumba au nampeleka msanii mwingine asapotiwe nafasi yangu.
Nakuelewa.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Na mtu anapata baadaye anakugeuka, unajua anapoanza kutangulia mafanikio bwana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kitu mimi nilikuwa naona kawaida na nilikuwa naona, lakini nilikuwa najua kinachokuja kutokea mbele. Lakini nilikuwa naona haiwezi kuni stress kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naamini nitakuja kufanikiwa.
Okay.
Na ndio maana mimi nimefanikiwa kwa namna ya ajabu, kila mtu aamini kama huyu Chino kafanikiwa, huyu ndio Chino. Yaani unajua kila mtu aelewi, kwa sababu ilikuwa ni mtu fulani ambaye kama sieleweki, lakini nilikuwa na spirit ndani ya moyo wangu, yani nilikuwa na love ya kweli.
Yeah, sure.
Nilikuwa natamani tu kuyaona maisha yaende vizuri ya kila mtu. Nilikuwa naweza kujinyima kitu ambacho mtu yote huwezi kufanya bro. Leo hii wewe huna hata mia, hata gari huna nini. Umepata bosi anataka kukusaidia wewe. Wewe unaenda kumconnect muda mtu mwingine na uko katika kipindi kigumu.
Mshikaji.
Wewe unaweza kufanya hicho.
Wachache sana.
Lakini mimi nilikuwa na belief, nilikuwa najiona kama mimi sina shida. Nilikuwa naona mimi kwetu sio matajiri, lakini nilikuwa naona huyu anatakiwa kwenda kwanza kwa sababu namuona, mimi sijioni. Huyu namuona, naona hichi. Anabidi aende. Yeah.
Na baadhi ya washikaji ambao ulikuwa una connect hawakutarajia kweli kama ungefika hapa, umekuwa mkubwa mzee wangu, huwezi kwenda klabu kaacha kusikia goma la Chino linapigwa. Sasa hivi wamerudi.
Hawezi kurudi. Kuna baadhi wanarudi, kuna baadhi wanaona aibu, wanashindwa kurudi. Lakini mimi pia kama bosi wangu sio mtu kuweka vitu moyoni, ila kuna wale watu ambao walishafanya vitu vibaya kabisa na hawakusamini wema, utajiki tena kuwapa nafasi kwenye maisha yako.
Yeah, sure.
Unajua mtu ambaye unajinyima kwa ajili yake au watu ambao ulishawahi kujinyima kwa ajili yao alafu wanaona, alafu wanajaribu tu kukugeuka tu kwa sababu zao, kwa roho zao mbaya. Hao watu wataka kukuwekea sumu, wanaweza kukuwekea sumu ukirudiana nao tena, kwa sababu kama waliweza kuto kukuthamini ukiwa umeunganisha kwa kitu cha mafanikio, afu wewe una mafanikio na wakakuonyesha chuki, leo hii una mafanikio, sio wanaweza kukuua ndugu yangu. Kwa hiyo huhitajiki kuwasogeza karibu. Mungu anakuambia anakulinda, lakini na wewe jilinde. Nilisha play part yangu, sina dhambi na wao. Wacha waendelee na maisha yao na mimi naendelea na maisha yangu.
Maisha yaendelee. Kuna mshikaji yuko anakuangalia pale, yuko mtaani, haamini kesho yake itakuwaje, lakini anapambana.
Yeah.
Lakini anasikilizaga interview za Chino. Kwenye comment watu wengi wana comment yo, Chino ni mtu pisi sana, Chino ni mtu ambaye ametokea chini. Wale washikaji ambao wako mtaani, una kitu gani cha kuambia mzee wangu kuhusiana na maisha?
Waamini tu kwa kila wanachokifikiria. Cha kwanza ni imani. Sikudanganya mtu, huwezi kukamilisha kitu chochote kama una imani na kitu chochote ambacho unakifanya, kiwe ujenzi, kiwe nini. Ukishakuwa na imani bro, akili ndio inafuata. Kila ambacho unakiwaza utakifanya kwa usahihi na kitakufikisha katika malengo yako. Mtu yoyote ukimwona hajafanikiwa ujue hana imani na kile anachokifanya. Kidogo anataka kuhamia huku, kidogo amia huku, kidogo amia huku. Kwa wale watu wana imani. Na imani maana na imani ni kitu kigumu. Imani ni kitu kigumu. So ili kuamini, kwa sababu una imani kitu ambacho kiko kwenye kiza. Kuna muda unapitia vitu unaona, hivi mbona kweli imani yangu sahihi hapa ninapopita?
Yeah, sure.
Mbona mambo yanakuwa magumu? Mbona watu hawafanikiwi kupitia hichi ninachokifanya? Lakini kumbe wewe unatakiwa ni kuendelea kukaza au kubadilisha kidogo kile kitu ambacho unakiona watu hawafanikiwi. Wewe ukakifanya ukakibadilisha kikawa kibiashara. Ndio ambacho mimi nikifanya. Mimi kwa dance unaiona kabisa haina mafanikio. Lakini mimi kwa naamini dance la mafanikio. Kwa nini? Mbona ilikuwa inaweza mtu akacheza hapa watu wakazunguka wakajaa. Lakini ukamweka msanii hapa underground anaimba julikani, hawezi kuzungusha watu wakajaa. Lakini mtu akicheza hata babani hapa watu wanajaa.
Watu
Nikasema hichi kitu hichi kina hela.
kapigilia msumari umomo.
Unanielewa sasa? Nikasema hichi kina hela ila watu hawajajua. Kwa hiyo unafanyaje? Unajitengeneza. Unaheshimu watu. Unatengeneza wigo mkubwa wa kufahamu watu wewe unachokifanya. Unaongeza thamani kile unachokifanya. Unanielewa? Then unakitengeneza kinakuwa biashara. Ndio pale watu walipoona, "Hey, Chino mbona anacheza sana ngoma Marioo, akicheza tu ngoma zinaiti." Watu wanaenda kutafuta na wanataka kucheza kwenye ngoma zao. Ndio naambia bwana, una shilingi ngapi mkubwa? Nakuheshimu lakini je, hii ni business, mimi naishi, nalipa kodi, unaona napendeza, unaona shoot simu.
Biashara.
Sasa naelewa sisi.
Yeah, sure.
Ndipo hapo tulipoanza kuleta business ya dance kwenye challenge. Leo hii nyimbo yote ukitoa ukitaka isiiti, usifanye challenge.
Usipige challenge mzee.
Unanielewa sasa?
Nakuelewa.
Kwa hivi vitu ni vitu ambavyo mtu kuvifikiria kikawaida ni ngumu. Na yani ngumu. Hata wenyewe naamini wasanii sometimes wanashangaa, kwa nini sasa hivi tunatoa hela kwenye madogo kucheza, madansa kucheza.
Zamani ilikuwa free, unaachia ngoma tu watu wanapiga, yeah, sure.
Umeshanielewa sio? So hivi ni vitu ambavyo sisi nilikaa nilikuwa naviwaza, naona kuna kitu kinahitajika kufanya. Leo hii watu wanaishi, kila mtu anafaidika kupitia hizo challenge.
Yeah, sure.
Madogo, mademu, manani wanaishi vizuri, wanakuwa hadi na jeuri, wanakuwa hadi unajua zile. Kwa hiyo Sisi tulitaka tutengeneze tu msingi.
Naelewa.
Kutaka kufaidika kwa kila msingi uweze kufaidika. Kuna baadhi utafaidika na kuna baadhi waache watu wajimiminie tu maji, kwa sababu maji tayari ndo yanamwagika.
Sure.
Unanielewa? So mwenye hekima atajua hichi kitu hichi kimefanyika na watu gani, hichi kitu kimetengenezwa na watu gani, hichi kitu watu je, na Baiti Zeus wenyewe bado tupo na bado tuna mwongozo mzuri, bado tunaondoka. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Yeah.
Chochote cha kuambia washabiki tukiwa tunamalizia interview?
Cha kuambia sisi tunawapenda, wameamua kutuheshimisha madansa. Right now tunaishi vizuri kupitia wao. Unajua wao ndo wanatufanya sisi tunakuwa hapa, si ndio? Usijidanganye mzee, msanii yote au dancer yote kwamba eti wewe umekuwa kwa sababu wewe noma. Hapana, watu ndo wanakuweza kukuaminisha huko kufanya wewe uwe mtu fulani. So tunawapenda na tunawaheshimu na tutaendelea kufanya vizuri, tutawakilisha vizuri, na kwa sababu tunapambana kwa ajili ya jamii pia. Watu wategemee vitu vingi tu kutoka kwetu, na pengine tunaweza tukagusa moja ya familia yako kuwepo katika
Harakati za utafutaji.
harakati zetu na akaweza kusaidia familia yake. Yeah.
Bana, blessing sana brother.
Asante sana bro.
Pamoja sana.
Asante sana.
Bana, I hope so umejifunza vitu vingi kutoka kwa mtu mzima Chino. Ametuambia kila kitu ambacho wewe ulipaswa kukifahamu. So cha msingi ni kuandika hapo comment ambayo unayo utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa Roby, the PV Public Voice. That is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, jaydanshined. We out. Bow.